Moja kwa moja kutoka jijini Dodoma, Tanzania. Hii ni Sky TV na habari kuu usiku huu. Daktari Samia Suluhu Hassan amehitimisha kampeni katika mkoa wa Morogoro kwa kuhutubia wananchi wa wilaya ya Gairo, ambao pia ameahidi sera za chama hicho, akiahidi kutekeleza na kuendelea kuboresha huduma za jamii. Na katika habari za kimataifa, wakimbizi 600 wakimbia kambi Kenya kwa uhaba wa misaada. Na katika michezo, mkuu wa mkoa wa Arusha kuboresha sekta ya michezo. Hujambo mtazamaji na karibu katika ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV, tukikuletea dakika 60 za habari, uchambuzi, michezo, biashara na utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Mindi Joseph. Mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Daktari Samia Suluhu Hassan amehitimisha kampeni katika mkoa wa Morogoro kwa kuhutubia wananchi wa wilaya ya Gairo, ambapo amenadi sera za chama hicho akiahidi kutekeleza na kuendelea kuboresha huduma za jamii kama sekta ya elimu, afya na miundombinu ya barabara ikiwa atapewa ridhaa ya kuiongoza serikali. Florian Given na maelezo zaidi.
Daktari Samia ameyasema hayo Agasti 30, 2025 katika mkutano wa kampeni uliofanyika mjini Kilosa mkoani Morogoro.
Nawashukuru sana wananchi na wana CCM wa wilaya ya Kilosa, kwa maana ya jimbo hili la Kilosa lakini na jimbo la Mikumi. Mmekuja kwa wingi sana, na hii ni kudhihirishia umma na ulimwengu kwamba CCM ina wenyewe, na wenyewe ndio hawa hapa uwanjani. Hawa ni wa Kilosa. Lakini nataka niseme, toka tumezindua kampeni kule Dar es Salaam, nimeingia Morogoro, kila kiwanja kimefurika. Hii ndiyo maana ya CCM ina wenyewe. Kilosa oye! Oktoba! Haya, safari ya kuomba kura imeanza ndugu zangu. Tuko hapa kwa madhumuni hayo, kuomba ridhaa yenu wananchi, mkipigie tena kura Chama cha Mapinduzi kiweze kuongoza nchi hii kwa miaka tena mitano inayokuja, ili safari yetu ya maendeleo ya kujenga Tanzania tunayoitaka iendelee.
Katika hatua nyingine, mgombea wa urais wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Daktari Samia Suluhu Hassan ameahidi kushughulikia changamoto za ardhi na kuendeleza programu za maridhiano kati ya wakulima na wafugaji ili kuondoa migogoro iliyodumu kwa muda mrefu wilayani Kilosa na maeneo jirani ya mkoa wa Morogoro.
Ninafahamu kulikuwa na changamoto ya migogoro baina ya wafugaji na wakulima, imeanza kufanyiwa kazi, lakini nataka niwaambie kwamba ahadi ya Chama cha Mapinduzi ni kuendeleza programu ya Tutunzane, ile ambayo imefanya kazi nzuri sana pale Mvomero. Wakulima na wafugaji wanaishi pamoja kwa upendo mkubwa baada ya ugomvi wa miaka mingi. Tutaleta programu ile hapa, lakini kubwa zaidi ni kuongeza maeneo ya wafugaji. Tuna maeneo yanayopata ekari milioni 3.46 na tunakwenda kuongeza hadi milioni 6 kwa ajili ya wafugaji. Hii ni kuepusha migogoro ya wakulima na wafugaji. Wafugaji oye! Wakulima oye!
Daktari Samia amewashukuru wanachama na wananchi kwa kuendelea kumuunga mkono, akisisitiza kuwa safari ya kampeni bado inaendelea kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 29, 2025. Daktari Samia.
Dr. Samia ameanza kampeni katika mkoa wa Dodoma kwa kunadi sera zake katika mji mdogo wa Kibaigwa wilayani Kongwa, na kesho atafanya kampeni katika wilaya za Kondoa na Chemba. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa wito kwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa kushirikiana na Wizara ya Nishati zihakikishe kuwa magereza yote nchini yanaunganishwa na mifumo ya nishati safi ifikapo mwaka 2027. Virginia Pona, taarifa kamili.
Ametoa wito huo leo Jumamosi katika uzinduzi wa matumizi ya nishati safi ya kupikia katika magereza nchini, Uzinduzi huo umefanyika kwa niaba ya magereza yote nchini. Amesema hatua hiyo kwa kiasi kikubwa itasaidia kuboresha huduma kwa wafungwa, kulinda afya za watumishi na wakazi wa magereza pamoja na kuhifadhi mazingira.
Hakikisheni kwamba magereza yote nchini yanaunganishwa na mifumo ya nishati safi ifikapo mwaka 2027 kabisa, mpaka lile gereza la kijijini liwe linapika kutumia hiyo. Sekta binafsi ikiwemo wa mama zetu, nyie ni sekta binafsi, na yeyote ambaye anafanya biashara hii, ongezeni ubunifu na mwekeze teknolojia nafuu na salama kwa ajili ya kuweza kupata nishati hizi za kupikia na ziwafikie wananchi wetu kule vijijini waliko. Hili ndio suluhisho bora kwa wananchi wengi kutumia nishati safi ya kupikia. Tunataka tuhakikishe tunaendeleza bidhaa hizi na kupunguza utegemezi wa kuni na mkaa ambao unaharibu mazingira yetu.
Naye waziri wa mambo ya ndani ya nchi Daniel Sillo amesema kuwa mradi huu uliozinduliwa utasaidia sana katika utunzaji wa mazingira na wapishi katika magereza nchini.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi uliozindua unasaidia katika utunzaji wa mazingira lakini pia kulinda afya za wapishi na Watanzania kwa ujumla. Mheshimiwa Waziri Mkuu, utakumbuka mnamo tarehe 8 Mei 2024 Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, alizindua mkakati wa taifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia wa mwaka 2024 hadi 2034. Lengo kuu la mkakati huo ni kuhakikisha kuwa asilimia 80 ya Watanzania wanatumia nishati safi ya kupikia ifikapo mwaka 2034.
Naye Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza Jeremia Katungu amesema kuwa kwa miongo mingi Jeshi la Magereza limekuwa likitumia kuni kama nishati ya kupikia na mahitaji ya kuni yalikuwa ni wastani wa mita za ujazo 91,391.25 kwa mwaka.
Napenda kukufahamisha kuwa Jeshi la Magereza limetekeleza kikamilifu maelekezo hayo na kwamba hadi kufikia Disemba 2024 magereza yote yalikuwa yameanza kutumia nishati safi ya kupikia kwa ajili ya chakula cha wafungwa na mahabusu. Na vyanzo vya nishati safi tunavyotumia ni pamoja na gesi asilia, gesi vunde yani biogesi, LPG, mkaa mbadala wa Rafiki unaotokana na makaa ya mawe, mkaa mbadala unaotokana na mabaki ya mazao na kuni poa.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Bodi ya Nishati Vijijini REB Mheshimiwa Balozi Meja Jenerali Mstaafu Jacob Kingu amesema kuwa wakala wa nishati vijijini walisaini mkataba wenye thamani ya shilingi bilioni 35.2 kwa ajili ya utoaji ruzuku ya kuwezesha matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa magereza yote Tanzania.
Bodi ya Nishati Vijijini imeidhinisha fedha kwa ajili ya kufadhili miradi kwa taasisi za kimkakati kama magereza, shule na Jeshi la Kujenga Taifa. Wakala wa Nishati Vijijini na Jeshi la Magereza wamesaini makubaliano au mkataba wa utoaji ruzuku kwa ajili ya kuwezesha matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa magereza yote Tanzania ambayo ilisainiwa tarehe 13 Septemba 2024. Utekelezaji wa mradi huu ulianza Disemba 2024 na utekelezaji wake ni wa miezi 36. Gharama ya mradi wote ni bilioni 35, na katika kiasi hicho Wakala wa Nishati Vijijini inatoa ruzuku ya shilingi bilioni 26 570 na 794 na 640 ambao ni asilimia 75 ya gharama yote ya mradi, na Jeshi la Magereza linachangia shilingi bilioni 8 659 428 682 ambao ni sawa na asilimia 24.6.
Hadi kufikia Disemba 2024, magereza yote nchini yalikuwa yameshaanza kutumia nishati safi ya kupikia kwa ajili ya chakula cha wafungwa na mahabusu. Kutoka jijini Dodoma, Virginia Paul, Sky TV.
Asante Virginia Paul kwa undani wa taarifa hiyo. Tuangazie taarifa nyingine mtazamaji, ambapo serikali mkoani Geita imeeleza kuwa Mwenge wa Uhuru mwaka 2025 utafikia miradi 61 yenye thamani ya shilingi bilioni 164. Mwandishi wetu Michael Bundala ana taarifa zaidi.
Mkuu wa mkoa wa Geita Martine Shigela ametoa taarifa hiyo wakati akizungumza na waandishi wa habari kuelekea mapokezi ya mbio za Mwenge wa Uhuru utakaopokelewa kimkoa katika shule ya sekondari ya Rwezera Septemba mosi mwaka huu 2025. RC Shigela amesema kwa mwaka wa fedha 2025 Mwenge wa Uhuru mkoani Geita utaifikia miradi iliyo na thamani ya shilingi bilioni 164 ambayo ni ongezeko la asilimia 500 kwa miradi iliyofikiwa na mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka uliopita.
Mwenge wa Uhuru mwaka 2025 utapokelewa katika kijiji cha Rwezera tarehe 1 ya mwezi wa 9 mwaka 2025 na tutaupokea kutoka kwa wenzetu wa mkoa wa Mwanza. Nitumie nafasi hii kuwapongeza wenzetu wa mkoa wa Mwanza kwa namna ambavyo wanamalizia kukimbiza mbio za Mwenge kwa mwaka 2025, lakini nitumie nafasi hii vile vile kuwaomba na kuwasihi wananchi wajitokeze kwa wingi katika mapokezi ambayo yatafanyika katika kijiji cha Rwezera tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2025 kuanzia saa 12 asubuhi. Kama unavyofahamu, mwaka jana 2024 Mwenge wa Uhuru ulikimbizwa katika mkoa wetu na kuweza kuifikia miradi 65 yenye jumla ya fedha za Tanzania bilioni 32 milioni 283. Miradi hii ilitokana na kazi kubwa na nzuri ambayo imefanywa na Dr. Samia ya kuleta fedha, lakini vile vile ilitokana na mwitikio wa wananchi kushiriki kwenye shughuli za maendeleo, lakini vile vile ilitokana na ukweli kwamba wako wadau na sekta binafsi ambao wanatambua jitihada za serikali, waliungana na serikali katika kuhakikisha kwamba miradi hii inatekelezwa. Miradi ya mwaka jana, tunashukuru kwamba mbio za Mwenge uliweza kuleta chachu na kuweza kuikamilisha miradi ambayo ilikuwa imewekewa mawe ya msingi. Kwa mwaka huu wa 2025 tunatarajia Mwenge wa Uhuru ukimbizwe katika jumla ya miradi 61 yenye thamani ya fedha za Tanzania bilioni 164 na milioni 427. Mnaweza mkaona ongezeko kubwa sana la fedha kati ya bilioni 32 mwaka 2024 na bilioni 164 mwaka 2025. Hili ni ongezeko la zaidi ya asilimia 500.
Katika hatua nyingine, RC Shigela ametembelea eneo la viwanja vya Samia Suluhu Hassan litakalofanyika maonyesho ya 8 ya kitaifa ya teknolojia ya madini yanayotarajiwa kuanza Septemba 18 hadi 28 mwaka huu na kushuhudia ujenzi wa vibanda unaoendelea ulio na thamani ya shilingi bilioni 1.2.
Kila banda moja hapa tunajenga banda lenye ukubwa wa square mita za mraba square mita 324 kwa kila banda moja, na tunajenga mabanda 9 na kila banda moja lina thamani ya milioni 130, na hivyo ukijumlisha mradi huu wa awamu ya kwanza tutakuwa tunatumia zaidi ya bilioni 1.2 zitakazotumika kwenye mradi. Matarajio yetu ni kwamba ujenzi huu unaoendelea sasa hivi utakamilika kwa wakati na tutahakikisha kwamba ifikapo tarehe 10 ya mwezi wa 9 mkandarasi anakabidhi mradi tayari kwa kuweka partition kwa kabidhi wale washiriki ambao watakuja kushiriki katika maonyesho haya.
Mhandisi Joseph Jonathan akizungumza katika eneo la vibanda hivyo amesema ujenzi utakamilika kwa wakati.
Yes, tunapambana jitahidi kusudi hiyo tarehe 10 ikifika tuweze kukamilisha, maana tunatakiwa kuhakikisha watu wanakuja kwa ajili ya maonyesho waje kufanya maandalizi yao ya mambo mengine.
Kutoka manispaa ya Geita mkoani Geita, Michael Francis Bundala, Sky TV.
Mtazamaji, unaendelea kutazama ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV tulionayo usiku huu. Chama cha NCCR Mageuzi kinatarajia kuzindua kampeni zake kitaifa mkoani Kigoma ambako wana msingi mzuri wa wagombea wao. Karibu tena mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, hii ni Sky TV, mimi ni Mindi Joseph. Wakati viongozi wa vyama mbalimbali wakitawanyika mikoani kutafuta kura kwa ajili ya uchaguzi mkuu, chama cha NCCR Mageuzi kimesema kitazindua kampeni zake kitaifa mkoani Kigoma ambako ana msingi mzuri wa wagombea wao. Nora Damian anatuletea undani wa taarifa hiyo.
Mageuzi Ken Geras amesema watakaozindua kampeni hizo ni viongozi wa kitaifa na baada ya hapo watajigawa katika maeneo mbalimbali nchini kunadi sera na wagombea wao ili wapate ushindi kwenye uchaguzi huo.
Kampeni zetu sisi tunaenda kuanzia Kigoma tarehe 6 mwezi wa 9, tunaenda kuanzia Kigoma. Wananchi wa Kigoma wakae mkao wa kula, tunakuja huko.
Na kampeni zetu zitakuwa za kishindo pale Kigoma. Majimbo yote tumeweka wagombea. Tuna wagombea kila jimbo kuanzia bara na visiwani. Tuna mgombea urais Zanzibar, tuna mgombea urais bara. Kwa hiyo tumejipanga kikamilifu sana kama NCCR Mageuzi. Tumeanzia Kigoma kwa sababu Kigoma ni kama ni ngome yetu sisi pale Kigoma. Wananchi wa Kigoma wanaikubali sana NCCR Mageuzi. Kwa hiyo tumeamua, na walikuwa ni kilio chao cha muda mrefu sana kwamba viongozi lini mtafika Kigoma? Tunakuja na viongozi wote wa kitaifa watakuwepo Kigoma.
Katika uchaguzi huo utakaohusisha nafasi za urais, ubunge, uwakilishi na udiwani kote nchini, wagombea kupitia vyama vyao wanakwenda kuzungumza na wananchi wakinadi sera na vipaumbele vyao.
Nitadili na ajenda kuu moja tu ambayo ni miundombinu. Wanakivule wote tunafahamu ya kwamba jimbo letu lina changamoto kubwa sana ya miundombinu. Nikisema miundombinu namaanisha madaraja, barabara na vitu vingine. Hivyo naomba mnipokee wanakivule tuweze kuliboresha jimbo letu na tuianze sasa safari ya maendeleo katika jimbo letu la Kivule.
Kwanza nitawatetea machinga. Kwanza, pili nitawatetea mgambo. Mgambo wamechonganishwa na machinga. Hakuna eneo la biashara, lakini limeundwa jeshi la kuwadhibiti wa vijana ambao wameacha kuwa wezi, wameacha kuwa majambazi, wakaamua kwenda kukopa hela waende kufanya biashara. Jiji linawanyang'anya mali zao. Nawaambia machinga wote na bodaboda, mkinichagua nikawa mbunge wa jimbo la Ilala, hakuna machinga atanyang'anywa kitu chake, hakuna mgambo atadhulumu mtu. Na mgambo nitawatetea wapewe mishahara ya kutosha. Wanafanya kazi kubwa sana. Hata wakina mama wale ambao wanafanya usafi, mishahara ni midogo sana, na wanashika takataka ambazo wanapata magonjwa, alafu wakienda hospitalini wanashindwa kutibiwa.
Na matarajio yangu kwa wana Segerea ni kutatua kero zao zote ambazo zilizoshindikana, na hasa tukiangalia kwenye jimbo la Segerea kuna tatizo kubwa la maji. Ukiangalia pia barabara ni mbovu, umeona, na wananchi wale wa chini kuna swala hili zito sana ambalo linatambulika kwa baadhi ya majimbo mengi, swala la utoaji tozo la taka. Katika jimbo langu nikipata ridhaa ya kuwa mbunge wa Segerea, nitahakikisha kwa natoa tozo la taka ili wananchi wangu waweze kufaidika, waweze kufaidi keki ya taifa. Mimi kama mimi mbunge nitalisimamia hilo, litakuwa liko juu yangu mimi.
Sisi barabara ya jimbo la Ukonga tumepata kata moja tu, kata zote zilizobakia hatuna barabara. Sasa tunakuwa ni aibu. Sasa mimi nimesema hapana, nina matumaini wa jimbo la Ukonga waniamini, naenda kupambana kuhakikisha tushirikiane, tutoe matatizo.
Kutoka Dar es Salaam, Nora Damian, Sky TV.
Wagombea wawili wa nafasi ya ubunge kupitia vyama vya Chauma na Makini katika majimbo ya Vwawa na Mbozi wilayani Mbozi mkoani Songwe wamekosa sifa za kushiriki uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29, 2025. Taarifa ya John Kiango inafafanua zaidi.
Akitoa ufafanuzi kuhusu hali hiyo, msimamizi wa uchaguzi wilaya ya Mbozi, Dani Tweve, amesema jumla ya wagombea waliochukua fomu walikuwa 9. Hata hivyo, mmoja kati yao ameelezwa kuenguliwa kutokana na kukosa sifa zinazohitajika, huku mwingine akishindwa kurejesha fomu zake kwa muda uliopangwa.
Tulikuwa na jumla ya wagombea 9 waliokuwa wamechukua fomu. Katika zoezi la kurejesha ni wagombea 8 wamerejesha fomu, na katika hao mgombea mmoja katika hatua za uteuzi hakufanikiwa kuteuliwa, naye ni mgombea kupitia chama cha Makini. Na wagombea 7 wameteuliwa na wataingia kwenye mchakato sasa wa uchaguzi. Kilichojitokeza ni kwamba mgombea huyu amegombea jimbo la Vwawa, lakini wale wadhamini wake wanaonekana katika jimbo la Vwawa, hawaonekani katika daftari la kudumu la wapiga kura katika jimbo la Vwawa. Kwa hiyo hicho ni moja ya vigezo. Ukiangalia sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024 kifungu cha 50 kifungu kidogo cha kwanza kinaeleza kwamba mgombea Atadhaminiwa na wapiga kura ambao wanatoka katika eneo la jimbo lake au eneo lake ambao wamejiandikisha kwenye jimbo hilo na atapiga kura katika jimbo hilo. Kwa hiyo tumeona ni kigezo ambacho kimemtoa. Lakini zaidi ya hapo kulikuwa na wapiga kura ambao wameandika tu majina yao wala hawajaonyesha namba za vitambulisho vyao, ambacho ndio kitu muhimu katika utambulisho wakati wa kuwatafuta kwenye daftari la kudumu la wapiga kura.
Kwa upande wake, mgombea aliyeanguliwa Bwana Onesimo Kapungu aliyekuwa mgombea ubunge kupitia chama cha Makini, akizungumza kwa njia ya simu ameeleza jinsi alivyopokea taarifa hizo.
Zoezi limekuwa na ugumu kwa sababu yule msajili aliye tuna, yani mimi tuseme ni jimbo la Mlowo. Kwa hiyo hili jimbo ndo alilosema nagombea yule Richard. Sasa nilipojaza fomu akasema mbona msajili ni wa Mlowo lakini unagombea jimbo la Vwawa, ndio pakaleta shida. Ina maana swala ni kwamba jimbo ambalo tulikuwa mimi, yani jimbo nililokuwa nimependekezwa kugombea ni la Mlowo. Sasa ikaonekana nifikia hapo hapana shida. Sasa si ndo tulipoona tu pale limetolewa, mimi ndo nikawa naondoka kuja Mlowo.
Nikiripoti kutoka mkoani Songwe, mimi John Kiango, Sky TV.
Asante John Kiango kwa undani wa taarifa hiyo. Mtazamaji, tuelekee jijini Mbeya ambapo halmashauri ya jiji la Mbeya mkoani Mbeya imefanikiwa kukabiliana na changamoto ya KK ya elimu ya watu wazima, yaani kuwafundisha kujua kusoma, kuandika na kuhesabu kwa asilimia zaidi ya 97.6 mkoani humo, ambapo kwa sasa wanapambana na asilimia 2.4 kufikia malengo hayo. Taarifa ya Upendo Kibetile kutoka mkoani Mbeya inafafanua zaidi.
Mkuu wa wilaya ya Mbeya Solomon Itunda amesema hayo katika juma la elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi mwaka 2025, ambapo amesema lengo la maadhimisho hayo ni kuhamasisha jamii kupenda kujifunza.
Mpaka sasa tumeweza kupiga hatua kubwa sana kukomesha kabisa zile changamoto za KKK tatu zile. Tuna asilimia 97.6, si jambo dogo. Wenzetu wa mikoa mingine wako mbali sana. Maana yake ni nini? Tuna asilimia 2.4 ndio tunayopambana nayo ili iondoke kabisa kwenye jiji letu la Mbeya. Lengo ya maadhimisho haya ni kuihamasisha jamii ipende kujifunza. Tumeshuhudia wananchi wetu wamekuwa wabunifu, wengine wanatengeneza mikeka, mashati, wanasuka ukili na kadhalika.
Wawezeshaji wa elimu ya watu wazima katika halmashauri hiyo wameeleza ubunifu wanaotumia kuwafundisha watu wazima, lakini changamoto kubwa ni vifaa vya kuwafundishia, huku mwanafunzi wa elimu hiyo akitaja baadhi ya mafanikio walioyapata.
Wale ambao hawajui kusoma na kuandika mara nyingi huwa tunatumia, na bahati nzuri wanafunzi wetu wana simu. Kwa hiyo kama hajui kusoma na kuandika, tunajitahidi sana kutumia simu zao ili waweze kufanya nini? Kuandika herufi za kwenye simu zile. Kwa hiyo ndo tunawafundishia kwa njia hiyo. Kwa hiyo akiminya zaidi ya mara mbili mara tatu, anajua kabisa kwamba jina langu linaandikwa hivi.
Changamoto tunazozipata ni kwamba wanakisomo wetu wako vizuri, lakini vifaa vya kuwawezesha ndio vinakuwa havipo. Kwa mfano, wanataka kujifunza kompyuta, kompyuta hatuna. Wanataka labda kujifunza vyerehani, kushona, vyerehani hatuna. Kwa ujumla vifaa hatuna vya kutendea kazi.
Mafanikio tuliyoyapata kutokana na kujifunza, tumejifunza vitu mbalimbali kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi ngumu, yani wanawake za kwenda kuchukua labda kuni polini, mizigo, uje upange uuze, ukagonge kokoto. Lakini tumejifunza utengenezaji wa sabuni, utengenezaji wa unga kwa kupitia virutubisho mbalimbali.
Kwa upande wake, afisa elimu ya watu wazima msingi jiji la Mbeya Laurian Petro ameeleza baadhi ya changamoto zinazowakabili ikiwemo mtazamo duni wa jamii kuhusiana na elimu hiyo.
Uendeshaji wa elimu ya watu wazima katika halmashauri ya jiji la Mbeya tunakabiliwa na changamoto zifuatazo. Ya kwanza ni wanakisomo kukosa mitaji ya kuendesha shughuli za uzalishaji mali na ujasiriamali. Ya pili ni mtazamo duni wa jamii kuwa elimu ya watu wazima inahusu kusoma, kuandika na kuhesabu. Kumbe si kweli, bali elimu ya watu wazima Inahusu utoaji wa elimu na stadi za maisha katika harakati za kupambana na ujinga, malazi na umaskini katika nyanja mbalimbali katika nchi yetu.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Upendo Kibetile, Sky TV.
Asante Jioni Upendo Kibetile kwa undani wa taarifa hiyo. Tuelekee pale jijini Arusha ambapo taasisi ya sayansi na teknolojia Nelson Mandela imeanza mazungumzo na baadhi ya taasisi kwa ajili ya kuendeleza bunifu zaidi ya 35 zilizopata hati miliki, ambapo hatua hiyo inatajwa kuwa ukombozi mpya wa teknolojia zinazojibu changamoto za kijamii na kuchochea uchumi wa taifa. Amina Ngahewa na maelezo zaidi.
Hayo yamebainishwa wakati wa mahafali ya 111 ya taasisi hiyo iliyopo jijini Arusha, yakihusisha wahitimu waliobobea kwenye tafiti mbalimbali zinazoweza kuleta matokeo chanya kwa jamii, wakiwemo wahitimu kutoka ndani na nje ya nchi.
Tumeshaanza mazungumzo na viwanda mbalimbali na wenyewe wanataka kuona kama watanufaika au vipi, na kama tunafika mahala tunaona kwamba wao watanufaika na sisi tunanufaika, tunazungumza sasa. Ukizungumzia kwenye unajua Watanzania wengi wanapenda kuzungumzia ubia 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 ubia, lakini ukiangalia kwenye taasisi nyingi za utafiti ulimwenguni, kinachofanyika ni kwamba ukibiasharisha utafiti wako milele unapata asilimia fulani. Kila faida inapopatikana kule kwenye soko, wewe unapata asilimia fulani. Hiyo ni milele, mnaweza, lakini inategemea, mnaweza mkakubaliana miaka 10, 20, 50, alafu baadaye wananunua kabisa ile patent. Kwa hiyo tuko mwanzoni.
Kwa upande wake, makamu mkuu wa taasisi hiyo Profesa Maulilio Kipanyura anatoa msisitizo kwa wahitimu hao kuepukana na biashara za uchuuzi.
Nendeni mkatumie taaluma zenu, ujuzi na mtandao wa wanasayansi wa ndani na nje mliofanikiwa kuunganisha nao mlipokuwa kwenye taasisi hii katika kuleta mageuzi chanya popote mtakapokuwa, whether ni serikalini, sekta binafsi au katika maisha ya ujasiriamali. Hatutarajii kuwaona mkiwa mnafanya biashara za uchuuzi, sababu nyinyi ni wataalamu.
Nao wahitimu na washiriki wa mahafali hiyo wanabainisha namna tafiti zao zinavyoweza kukomboa jamii, huku wananchi waliohudhuria wakieleza matarajio yao kwa wahitimu hao hasa katika tafiti walizozifanya.
Kuanza chakula mbadala. Kwa tulichukua sample mbalimbali ya vyakula ambavyo vimelimwa kwenye ilo eneo la lenye fluoride nyingi. Kwa kwenye tafiti tumeona kwamba mboga mboga za majani tulikuwa na mnavu, tumekuwa na spinach, tulikuwa na cabbage. Kwa tumeona kwamba ina accumulation kubwa sana ya fluoride ni mnavu. Na wenyeji wa kanda ya kaskazini wengi sana wanapenda mnavu.
Badala ya kuweka vitabu vyao kwa makabrasha, basi hayo wakayafanyia kazi kwa kutatua hizo matatizo kama nilivyosema, lakini wakafundisha na wengine, lakini pia tuone matokeo, sio tu kwenda huko mtaani, lakini tukaone matokeo ya kile ambacho wamekifanya katika sehemu zingine.
Kutoka mkoani Arusha, Amina Ngahewa, Sky TV.
Mtazamaji, tunahitimisha katika habari za kitaifa na sasa tunapata mapumziko mafupi. Nikirejea tutaungana na Godlines Gaspar katika habari za biashara na uchumi.
Sky TV.
Hivi umewahi kujiuliza kuwa ukiwa katika jiji la Dodoma ni wapi sehemu nzuri ya kupumzika? Nikwambie, jibu ni moja tu, ni Central Apartment. Wao wako Kikuyu Mtaa wa Image, jirani kabisa na kanisa la Molovia. Vilevile wako Kisasa, mtaa wa nyumba 300. Central Apartment wana kila kitu cha kufanya wewe ujisikie vizuri pindi unapopata mapumziko. Karibu ujionee uzuri wa Central Apartment. 0716932166, 0762906204. Nikwambie mambo yote siku ingine ni Central Apartment. Sky TV. Biashara na uchumi.
Karibu katika habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Godliness Gaspar. Wafanyabiashara wa mbao katika jiji la Dodoma wameeleza changamoto wanazokumbana nazo, wakitaja kwa kina suala la ushuru mkubwa wanaotozwa na miundombinu mibovu ya barabara kama vikwazo vikubwa vinavyokwamisha shughuli zao, huku wakisema kuwa tofauti na wafanyabiashara wengine, wao hulazimika kulipa ushuru wa juu zaidi, hali inayoathiri kiuchumi na kupunguza faida wanayoipata. Aidha, barabara duni zinazorudisha nyuma usafirishaji wa mbao kutoka vyanzo vya uzalishaji hadi sokoni vimekuwa kero kubwa kwao. Wameeleza kuwa mbao nyingi zinazouzwa jijini Dodoma hutoka katika mkoa wa Iringa ambako kuna misitu mingi ya miti ya kibiashara kutokana na uhitaji mkubwa wa mbao katika shughuli mbalimbali za ujenzi na samani. Na wafanyabiashara hao wamehimiza wananchi wajihusishe na biashara hiyo kama njia mojawapo ya kujikwamua kiuchumi, huku wakitoa wito. Tuungane na mwandishi wetu Upendo kutoka Dodoma.
Mtazamaji wa Sky International TV, leo tuko katika eneo moja la Machinga ambapo tutaweza kuzungumza na moja ya wafanyakazi wa biashara ambayo katika eneo hili na ataweza kutueleza kwa ujumla biashara yao ambayo inaendeleaje katika eneo hili.
Mbao aina ya mninga yenyewe sana sana inatumika kwa ajili ya kutengenezea furniture za nyumbani kama meza, viti, na pia ndio inayotumika kwa ajili ya kutengenezea milango kwa ajili ya nyumba. Alafu hizo nyingine mbao za mnangunangu, msani mara nyingi zinatumika kutengenezea frame. Japo frame za nyumbani zinafaa zote kutengenezea frame, lakini inategemeana na ubora, kwa sababu mbao zote zinatofautiana ubora. Mchakato wa kuzisafirisha kutoka huko zinakotoka mpaka hapo ofisini ni of course kwa kiasi fulani ni mgumu kidogo, kwa sababu ya mazingira ya barabara, mazingira ya kuweza kukatia ushuru wake. Kwa hiyo mazingira sio rafiki sana. Changamoto yani tunazokutana nazo, kwa mfano kutokea kule ambako tunakozitoa, ambapo unakuta mara nyingi wakati wa kukatia vibali na kulipia ushuru, unakuta kuna wakati nyingine yani kuna vibali vinachelewa, ushuru unachelewa. Na changamoto iliyopo nyingine, miundombinu ya barabara ndio inakuwa ni changamoto, kwa sababu unakuta unazitoa asilimia kubwa sehemu za mapoli mapoli. Kwa hiyo changamoto ya barabara inakuwa changamoto sana, hasa kipindi cha mvua. Yani ikishafika tu kipindi cha mvua huwezi kutoa mzigo polini, kwa sababu hakuna, kunakuwa hamna njia yoyote ya kuweza kutoa nani mbao kule polini alafu kaingiza mjini. Kwa upande wa uchumi tunachangia kwa kiasi kikubwa, siwezi kusema kwa kiasi kidogo, kwa sababu biashara ambao sisi ndio tunaolipa kodi kubwa kuliko hata ni watu wa maduka, watu wa machinga au watu wa nini. Sisi ndio tunaolipa yani taksi kubwa ni TRA. Kwa hiyo mapato ya mimi au yani kile kodi ambayo ninayolipa mimi hapa kwa huu, yani kwa huu mtaa wa machinga hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akanifikia. Kwa hiyo kwa asilimia fulani mimi ndo nalipa kodi kubwa. Kwa hiyo kuna advantage kubwa yani mimi kuendelea kuwepo maeneo haya.
Kwa jina naitwa Zura Ramadhani Majala, ni mfanyabiashara wa mbao Dodoma, maeneo ya Bairodi. Nauza mbao aina ya Cypress ambazo ni mbao za furniture na hizi za paini ambazo ni za kupaulia. Mbao zote kwa mkoa wa Dodoma zinapatikana Iringa.
Changamoto zipo, lakini changamoto kubwa ni usafirishaji wa mbao kutoka Iringa kuja Dodoma. Tunalipa TRA, tunalipa service levy, tunalipa usajili, ushuru wa kila mwezi. Kwa ushauri na washauri wanawake wenzangu, tusikae tukabweteka, tufanye kazi. Maana maisha sasa hivi ni kufanya kazi.
Na sasa tutazame viwango vya fedha kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT, ambapo leo tarehe 30 Agasti 2025 euro ya Ulaya ilinunuliwa kwa shilingi 2859.86 na kuuzwa kwa shilingi 2888.46. Shilingi ya Uganda ilinunuliwa kwa shilingi 2451.02 na kuuzwa kwa shilingi 2475.54. Lakini shilingi ya Kenya ilinunuliwa kwa shilingi 18.94 na kuuzwa kwa shilingi 19.1. Na huo ndio mwisho wa habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Godliness Gaspar.
Biashara na uchumi.
Asante Godliness Gaspar katika mkusanyiko wa habari za biashara na uchumi. Na moja kwa moja kwa sasa, mtazamaji, tunaungana na Pius Jayunga katika mkusanyiko wa habari za kimataifa.
Habari za kimataifa.
Karibu katika habari za kimataifa. Mimi ni Pius Jayunga. Ripoti ya Umoja wa Mataifa imesema wakimbizi zaidi ya 6,000 wa Sudani Kusini wameondoka katika kambi ya Kakuma na Kalobeyei kaskazini mwa Kenya tangu Januari mwaka huu kufuatia kupunguzwa kwa mgao wa chakula. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limeripoti kuwa zaidi ya wakimbizi 6,200 kutoka Sudani Kusini wameondoka katika kambi ya Kakuma na makazi ya jirani ya Kalobeyei kaskazini mwa Kenya tangu mwezi Januari mwaka huu. Kati ya Julai hadi Agasti 22 pekee, takribani wakimbizi 3,600, wengi wao wakiwa wanawake na watoto, waliondoka katika kambi hiyo kupitia njia rasmi na zisizo rasmi. Kambi ya Kakuma ambayo ni ya pili kwa ukubwa nchini Kenya inahifadhi takribani wakimbizi 300,000 kutoka mataifa mbalimbali ikiwamo Sudani Kusini, Somalia, Uganda pamoja na Burundi. Hata hivyo, mashirika ya kibinadamu yanakabiliwa na ukata mkubwa wa fedha, hali iliyosababisha maandamano na ghasia mwezi uliopita baada ya kupunguzwa kwa mgao wa chakula. Tangu mwezi Julai, shirika la mpango wa chakula duniani WFP limeanza kupunguza mgao wa chakula kwa wakimbizi, likielekeza misaada katika maeneo yenye uhitaji mkubwa zaidi. Taarifa nyingine ni kwamba wakati ulimwengu ukiadhimisha siku ya kimataifa ya waathirika wa matukio ya watu wanaolazimishwa kutoweka leo Jumamosi Agasti 30, 2025, shirika la Msalaba Mwekundu limesema watu 250,000 duniani kote wanaaminika kuwa wamepotea. Shirika hilo limesema idadi hiyo ni ongezeko la karibu 70% katika kipindi cha miaka mitano.
Kutoka Sudani hadi Ukraine, Syria hadi Colombia, vitendo hivyo vinazidi kuongezeka. Mkurugenzi mkuu wa kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu Pierre Krähenbühl amesema hali hii inaonyesha wazi kwamba watu wamekuwa hawalindwi na pande zinazozozana hasa wakati wa vita. Na hatimaye Umoja wa Mataifa umesema Irani imetekeleza adhabu ya kifo kwa watu takriban 841 tangu mwanzo wa mwaka huu 2025 hadi kufikia mwezi Agasti. Msemaji wa Umoja wa Mataifa Ravina Shamdasani amewaambia waandishi wa habari mjini Geneva kuwa hali halisi huenda ni mbaya zaidi kutokana na serikali ya Teherani kukosa uwazi. Ameionya Irani kuacha kutumia hukumu ya kifo kama chombo cha vitisho inayozilenga jamii za walio wachache na wahamiaji. Amesema kwa sasa watu 11 wanakabiliwa na hukumu ya kifo nchini humo, wakiwamo 6 walioshtakiwa kwa uasi. Msemaji huyo wa Umoja wa Mataifa amelalamikia hasa kuhusu kuwaua watu hadharani, akisema ofisi yake ina kumbukumbu ya mikasa 7 ya aina hiyo. Mwisho wa habari za kimataifa, mimi ni Pius Jayunga.
Habari za kimataifa.
Ni mkusanyiko wa habari za kimataifa na Pius Jayunga. Na sasa ni ule wasaa wa kuelekea dimbani sasa kuangazia ya kimichezo, na hivi punde tu tunaungana na mwanamichezo wetu Johannes Michael.
Sky TV.
Uongozi wa shule za Iyula Malaika Pre and Primary School zilizopo Ntyuka Dodoma na Mantengu B mji wa Vwawa mkoani Songwe unatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa awali na msingi.
Kwa wanafunzi wa awali, shule inapokea watoto kuanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Na kwa wanafunzi wa elimu ya msingi, shule ya Iyula Malaika iliyopo Ntyuka jijini Dodoma inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza mpaka la nne.
Na shule ya Iyula Malaika iliyopo Vwawa mkoani Songwe inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza hadi la tano.
Mzazi au mlezi unakaribishwa kumleta mwanao katika shule za Iyula Malaika kwa elimu bora zaidi.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0745 55 73 79 au 0742 06 24 24 na 0793 18 67 16.
Sky TV.
Habari za michezo na burudani.
Huhali gani mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, karibu katika habari za michezo na burudani. Mimi ni Johannes Michael.
Na moja kwa moja tunaanzia hapa nyumbani ambapo mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla ameeleza kuwa katika uongozi wake wa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, pamoja na mambo mengine, atahakikisha timu ya mkoa wa Arusha inakuwa ni miongoni mwa mkoa ambao ni bora zaidi na kuboresha kuhakikisha kwamba wanapata timu ya ligi kuu soka Tanzania bara. Mheshimiwa Makalla ameeleza hayo wakati wa hafla ya mapokezi katika mkoa wa Arusha akisema uwepo wa timu ya mpira wa miguu mkoa wa Arusha ni miongoni mwa chachu nyingine itakayokuza utalii wa michezo.
Nilipoenda Mwanza niliwakuta wana timu ya Pamba imekaa miaka 20 hawajawahi kuwa na timu ya ligi kuu. Siku ya kwanza nilipofika nikawaambia mkoa wa Mwanza utapata timu ya ligi kuu, nikaipandisha Pamba kuwa timu ya ligi kuu. Inasikitisha, Arusha pamoja na utalii na mambo mengine, na tunaenda kujenga uwanja wa AFCON na mna viwanja vizuri, lakini hamna timu hata moja ya ligi kuu. Uongo kweli? Kuna kitu kinaitwa sport tourism. Sport tourism, yaani pamoja na utalii wote, lakini kuna utalii wa michezo. Mtakuwa na uwanja wa AFCON usiokuwa hata na timu ya ligi kuu. Mna uwanja ule pale mzuri, hamna timu hata ligi kuu. Lazima tuwe na utalii wa michezo. Ukiwa na timu ya ligi kuu hapa, tutachangamsha mkoa huu, akina mama ntilie watalisha watu, bodaboda watafaidika, wenye mahoteli watafaidika, watakuja Arusha mbali ya utalii huo, lakini pia tukiwa na timu. Kwa hiyo mimi ni mwanamichezo, nitaona aibu sana Arusha ambapo Makalla yupo hamna michezo. Mmenielewa? Hamna timu ya ligi kuu hapa. Matokeo yake ndo zile timu zingine zinapanga ratiba kuja kucheza hapa kwenye uwanja wenu kwa sababu hamna timu ya ligi kuu. Kwa hiyo mambo ni mengi, lakini ili tufanikiwe mambo mengi ya maendeleo, kikubwa ni amani na utulivu.
Na kunako taarifa nyingine kuhusiana na klabu ya Azam FC imeanza rasmi safari ya kurejea nchini baada ya kumaliza kambi yao fupi waliokita kambi pale nchini Rwanda. Klabu ya Azam FC ilianza kambi yake jijini Arusha kwenye uwanja wa Karatu kabla ya kuelekea nchini Rwanda ambako iliweza kucheza mashindano mbalimbali na kuhakikisha kwamba mwalimu wa timu hiyo Florent Ibenge anapata kikosi bora kuelekea msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara. Na kunako taarifa nyingine kuhusiana na siku ya kesho Jumapili tarehe 31 mwezi Agosti, kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Hemed Morocco anatarajiwa kutangaza kikosi cha timu ya taifa kitakachokiwakilisha taifa kwenye michezo ya kombe la dunia. Tanzania itacheza mechi mbili dhidi ya Congo Brazzaville pamoja na Niger katika hatua ya kuweza kufuzu kunako kombe la dunia mwaka 2026. Na moja kwa moja tunakwea pipa hadi kimataifa ambapo Mserbia Dan Novic amethibitishwa kuwa kocha mkuu wa Al Merrikh ya Sudani iliyoko nchini Rwanda kujiandaa na msimu ujao wa ligi kuu ya Sudani. Kocha huyo tayari amefanya kazi na wasaidizi wake Dalcon Salvis akiwa kocha msaidizi na Maurice Makaidi ambaye ndiye mwenye jukumu la kuongoza timu hiyo kuhakikisha kwamba anawajenga vizuri kisaikolojia wachezaji, na anayehusika na uchambuzi wa picha Dalcon Kalm ambaye ni miongoni mwa watu ambao wameshafanya kazi katika timu hiyo ya Al Merrikh. Dalcon mwenye umri wa miaka 53 ataiongoza Al Merrikh baada ya kuondoka APR FC kabla ya kumalizika kwa michuano ya Rwanda. Akiwa na timu ya APR alishinda taji la Heroes Cup mwaka 2025, kombe la Amani mwaka 2025 na kupoteza fainali la kombe ya Kagame CECAFA mwaka 2024. Na kunako taarifa nyingine kuhusiana na klabu ya AC Milan imethibitisha kumsajili mshambuliaji Christopher Nkunku kwa ada ya uhamisho wa euro milioni 42 pamoja na nyongeza ya euro milioni 37 kama ada ya nyongeza euro milioni 5 akitokea kunako kikosi cha The Blues Chelsea. Nkunku mwenye umri wa miaka 27, raia wa Ufaransa, amesaini mkataba wa miaka 5 utakaobakisha klabuni hapo mpaka Juni mwaka 2030, huku kukiwa na kipengele cha Chelsea kunufaika na mauzo ya mchezaji huyo kwa siku za usoni atakapoenda kujiunga na timu yoyote ile.
Na mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, na huo ndio mwisho wa habari za michezo na burudani, na kurejesha kwake Mindi Joseph kwa ajili ya kuhitimisha Ulimwengu wa Habari kwa siku ya leo.
Habari za michezo na burudani.
Ni mwanamichezo wetu Johannes Michael katika mkusanyiko wa habari za michezo. Tuangazie kwa upande wa utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 kamili usiku.
Habari za wakati huu, ni kukaribisha ungane nami katika utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Kwa usiku wa leo, maeneo yote yanatarajiwa kuwa makavu. Hali ya baridi bado inaonekana kuendelea katika maeneo mengi, hususan maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi. Na kiwango cha chini zaidi cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 7 katika mkoa wa Mbeya, ikifuatiwa na nyuzi joto 8 katika mkoa wa Njombe. Kwa siku ya kesho, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa ziwa Rukwa, ziwa Nyasa na pwani ya kusini, na kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa ziwa Tanganyika na pwani ya kaskazini. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa kwa ukanda wa ziwa Victoria. Na mamlaka ya hali ya Tanzania inatoa angalizo la matarajio ya vipindi vifupi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 katika ukanda wa ziwa Victoria. Wakazi wa maeneo hayo ni vyema kuchukua hatua stahiki. Kwa siku ya kesho, kwa mkoa wa Tanga na visiwa vya Unguja na Pemba panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine hapa nchini yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Na ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa kwa siku 4 zijazo. Dar es Salaam tunatarajia vipindi vya jua na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 20. Dodoma tunatarajia vipindi vya jua na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 14. Mwanza kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 16. Kilimanjaro tunatarajia vipindi vya jua na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 15. Mbeya kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 8. Morogoro tunatarajia vipindi vya jua na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 16. Arusha tunatarajia vipindi vya jua na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 14. Mpendwa mtazamaji, mpaka kufikia hapo hatuna la ziada. Nikusihi uendelee kufuatilia taarifa mbalimbali za hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Tanzania. Ulikuwa na mimi Mariam Fares, asante na nikutakia wakati mwema.
Mtazamaji, ni utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo, lakini kabla ya kuhitimisha kipindi cha Ulimwengu wa Habari, tupate burudani kidogo kutoka kwa Virginia Paul.
Na katika burudani leo tuko na story kutokea nchini Marekani, ambapo hapa nakutanisha na video mpya wimbo wa Low, wimbo kutoka kwa Ciara akiwa amemshirikisha msanii kutokea nchini Tanzania Diamond Platnumz Simba, ambayo imeachiwa masaa 14 yaliyopita, huku kwa watazamaji ikiwa imekusanya watazamaji 208,000. Sasa tukaona sio mbaya kupitia hii ngoma pia tukaweza kulinganisha na video nyingine za Ciara ambazo aliweza kufanya. Sasa ukiangalia video ya kwake Ciara akiwa na Chris Brown, ngoma ya How We Roll imekusanya watazamaji milioni 74, ingawa ni muda mrefu kidogo, lakini kuna namna pia iliweza kufanya vizuri kama inavyofanya sasa hivi Low. Lakini pia mitandao kama TikTok pia inaonyesha wimbo huu ukipendwa na kupata watazamaji wengi zaidi, jambo ambalo linaashiria kuongezeka kwa mvuto wake. Sasa ukizingatia rekodi zao kubwa za mwisho, Diamond Platnumz video yake wa akiwa na Koffi Olomide ambayo hiyo ilikusanya watazamaji milioni 4.2 ndani ya masaa 24, ikionyesha uwezo wake wa kuvutia watazamaji wapya na haraka. Lakini pia kwa upande wa Ciara, video zake kama Level Up, lakini pia na How We Roll Ambayo imefikia watazamaji milioni 74. So huu ni mwanzo mzuri sana kwa msanii Diamond Platnumz kwa kufanya collaboration na msanii Ciara ambaye tunaona kwa sasa hivi pia kuna namna msanii Diamond Platnumz anaweza kuvuta mashabiki kutoka sehemu mbalimbali duniani. Bwana, kufika hapo mimi sina la ziada kwa siku hii ya leo. Ilikuwa mimi hapa Virginia Pona, hii ni Sky TV.
Na mtazamaji, tunahitimisha kwa namna hiyo katika kipindi cha Ulimwengu wa Habari. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi sasa nafika tamati. Mimi ni Mindi Joseph, uwe na weekend njema na wakati mwema.
Sky TV,